Eti mwambie nampenda, roho ya mtamani bado nampenda, ukimwona.
Ya msanii ambaye anatokea pande za Kenya leo amefika hapa katika miaka 10 na ngoma 10 ya Aslay katika mziki wa Bongo Flava. Amefika hapa kuja kuzungumza na waandishi wa habari, kuja pia kushiriki katika show.
Ungana East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi and this time Congo, Sudani. Tumekuwa moja sasa. Sawa. Umoja huu leo mmekuja kusupport Kenya, mmekuja kumsupport Aslay kutoka Tanzania. Nyinyi kitu gani kwanza mnajivunia kwenye hilo? Let's start with
Man, tunajivunia sana yani mziki kwanza, yani mziki ni kitu yenye imetufikisha hapa mahali tumefika. Pia sisi tuna celebrate 10 years, unajua kama Hart the Band.
Serious?
Au sio? Yes sir.
Yeah.
10 years, mwaka wetu wa 10 sasa pia. So yani ni a very significant yani thing for us because we support each other, unajua si wote ni umoja, kitu kimoja. Au sio? Kama East Africa.
Sahihi.
Yes man.
Person
Mmekuwa mna ukaribu gani na Aslay?
Aslay ni rafiki yetu kwanza, ni mwandishi mnoma sana. Ni mwandishi, ni one among the talented artists in East Africa, sema tu the world mzima juu ni mgenius, unajua. Ni mtu anatoa uandishi kwa kichwa, si ati anaandika, unajua. So hiyo ni sisi kuandika ngoma na yeye na kuwa pamoja naye kama mwandishi na mwimbaji, ni tuko privileged na tunashukuru.
Yes sir.
Na pia yeye ndiye atupigie simu, inamaanisha pia anatambua. So blessings, good music.
Kabisa.
Wanasema real recognize real.
Yeah man, real, yeah.
Yeah man, and iron sharpen iron.
Yeah. Yeah man.
Yeah.
Au sio?
Ishawahi kutokea hii maybe labda mkapata hii invited kuja Tanzania kwa ajili ya hizi shows au Aslay tumpe maua yake ni the first?
Yeah.
Kweli tumekuwa first of all the first country ambayo tulikuja nje ya Kenya kupiga show ilikuwa Tanzania. So we have a very special relationship with Tanzania.
Yeah.
Collaboration yetu ya kwanza international ilikuwa na Mtanzania ambayo ni Lady Jaydee.
Lady Jaydee, yeah.
Yes sir.
Yeah.
So yani Tanzania ni kama second home to us, man.
Nika home man, yeah.
Kabisa.
Au sio?
Ukiachana Darasa, ukiachana na Lady Jaydee, ukiachana Rich Mavoko, ni wasanii gani wengine ambao pia mshaofanya nao kazi wa Tanzania?
Yeah. Yeah.
Tumefanya kazi moja na Ruby, tumefanya kazi moja na
Yeah. Malaika.
Zuchu.
Malkia Karen, Zuchu pia tumefanya kazi naye.
Yeah man. Yes sir.
Yani na tunataka pia kufanya na wasanii wengi wa Tanzania, yani because venye umesema tu, yani it's important for us to bridge the East African gap.
Yeah.
Yani tengeneze a very strong front, yani tukienda kule nje tunaweza sema si wote ni mandugu.
Yeah.
Sahihi kabisa.
Bana.
Yes man.
Sasa sema juzi mlianzisha balaa lile na Khaligraph Jones. Mambo yakawa mengi mitandaoni huko.
Mna paniki, msipaniki bana.
Ndio hivyo sasa.
Unajua nini?
Yeah.
Khaligraph Jones alikuwa very Kenya alianzisha haikuwa kitu mbaya. Unajua hip hop kwanza kitambo imejulikana kuwa ni kitu ya kusema niseme, unajua.
Yeah.
Na for a while ilikuwa imenyamaza, si kitu mbaya. Na hata mimi vile alianzisha nilikuwa na feeling kama alikuwa ameongea vibaya, lakini for real hip hop inataka hivyo. Na hata mimi after alianzisha ndio nikaona watu wengi wametokea ku reply, nika realize ah, kumbe kuna watu wengi hivi da. Yani hiyo ndio first thing nataka hivyo yani. So I don't think alikuwa ameongea kwa ubaya, alikuwa amesema tu yani watu waje tusiende sana kule nje kwa sababu sound yetu. Unajua kuna sound yetu tuko nao East Africa yenye saizi wametumilika, wazungu zile ma awards zinatumilika saizi, unaona? So ni time yetu. So I don't think alikuwa anaongea kwa ubaya, alikuwa anaongea kwa uzuri.
Sawa sawa.
So hata mkijibu mjibu kwa uzuri tu yani.
East Africa, East Africa.
Sasa.
Okay, na pia ngoma zenu zilikuwa ni ngoma ambazo zinatoa inspiration kubwa sana kwa jamii.
Shukran.
Kwenu nyinyi hapo mnafikiri mnawatouch vipi mashabiki zenu kutokana na ngoma zenu zinakuwa zina inspiration kubwa?
I mean, kufanya mziki yani the first thing as an artist, if you see the song ina touch yani life ya msee directly, that's inamaanisha nimeachieve.
Yeah.
Unajua yani kuna nyimbo ambazo unafanya nyimbo inaguza mtu yani kwa roho, yani kama utapata mtu alikuwa anataka labda kujiua ama mambo kama hayo yani, lakini akasikia nyimbo ikamrudisha yani off the edge. You understand? To us yani that's everything, unajua.
Na pia mshawahi kufikiri kufanya hatua ndani ya Afrika na nje ya Afrika?
Big time.
Yeah man, yeah man, yani
Tumeanza.
Yeah.
Na
ndio sasa yani.
Yeah.
Tanzania.
Tumeanza na Tanzania.
Tumeanza sasa, tuko ndani sasa yani kabisa.
Na pia labda Aslay kashawahi kuwashirikisha kwenye kuandika baadhi ya ngoma zenu.
Ya, sasa
Kwa kweli tumefanya nyimbo na Aslay by the way kadhaa. Yes, ambayo hatuwezi sema kwa sasa yani sana.
But tuko na
sawa.
Lakini tuko na
Sasa aya, juzi hapa bwana, wakati Platnumz anaonyesha Kumpa zawadi ya cheni Mbosso. Otile Brown akaja mitandaoni akasema kwamba you guys acheni kuvaa vitu fake. Sasa Wakenya mpo hapa, naona mmekula vyeni
Polite.
Nashukuru umeuliza hayo maswali manake unajua kitu kuna hiyo swali nzuri umeuliza unajua, lakini ukweli ni kuna kuwa na originality.
vyenyewe. Let's go.
Kama unataka kuvaa kitu, kama unataka kuvaa silver, enda kwa silver original. Usienda silver coated, unajua? Hapo kidogo tu kuna ile ushamba na tuko town yani. Tuko na tabia ya ushamba, tuko tabia ya ushamba na tuko town. Hiyo ndio alikuwa anajaribu kumaanisha. Kama kuna vaa silver, vaa silver original. Kama ni gold, vaa gold original. Kama pia huwezi, hivyo hivyo umevaa tu tunakushukuru umepiga luku. Bado utatokea tu na utapumua, unajua cha muhimu.
Kwa nyinyi zile mmezionaje zile za Diamond na Mbosso zile?
Hatuwezi jua manake uhai ndio cha muhimu ndugu yangu. Hata hiyo ukivaa leo iwe original isiyo original, bado utakufa utagawana.
Pia vipi ukaribu wenu na Sauti Sol?
Yeah, bana.
Sauti Sol mandugu zetu bwana. Yes sir.
Labda kuna ngoma ambayo mna hivi karibuni mnaenda kufanya.
Tushafanya ngoma nao already. So ila nafasi ikijitokeza tena tuwapiga.
Yeah.
Sasa mimi naomba tumalize na flavor.
Mandugu zetu wale.
Nikaja kupenda kwa moyo wangu wote binti ule nifanya ni wote.
Ala.
Yeah, tumalizie hii kabla kwenda kwenye shows. Mtupe hii flavor.
Unasema tupige hapa
Maze.
Mtupe flavor.
acapella.
Yeah.
Oh my goodness. Hiyo ndio request.
Beer.
Yeah.
Ama tupige nyingine?
Yeah.
Eh?
Whatever.
Hiyo hiyo, whatever whatever.
Whatever you feel like.
Haya, acha tupige na hiyo.
Yes.
Eti mwambie nampenda, roho ya mtamani bado nampenda, ukimwona. Eti mwambie nampenda, roho ya mtamani bado nampenda, ukimwona.
Au see you at the band.
I want a big shout out to you.
Salute.
Shukran sana.
Blessings.
One time.